Na gazeti la Zanzibar Leo ambalo linasema kuelekea sikukuu ya Pasaka, polisi yatoa onyo kali, yaapa kukabiliana na uhalifu. Makamu wa Rais wa Jamhuri, hapa pia kuna habari picha inamuonyesha makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akipokea taarifa ya kina cha maji katika kituo cha kufua umeme cha Mtera kutoka kwa meneja wa kituo hicho Mhandisi John Sikauki wakati akiwa njiani kuelekea Dodoma baada ya kumaliza shughuli za kuzindua kikosi kazi cha taifa cha kunusuru ikolojia ya bonde la mto Ruaha Mkuu mjini Iringa. Mshtakiwa ujambazi aponyoka mikononi mwa polisi. UVCCM yasifu bajeti ya serikali. TCRA yazipiga faini kampuni za simu. Gazeti la Uhuru, ubadhirifu wa kutisha, mafuta Buzwagi yasamewa kodi ya ipa Aggreko. NIDA wapiga dili waitumia kufanikisha ulaji. Mapato ukusanyaji wa imarika. TANESCO yapigwa katika ununuzi wa umeme na kampuni binafsi. Magari wawili waagiza magari 238 wachomekea misamaha ya kodi. Hospitali ya kisasa kutoa huduma bure Dar es Salaam. Airtel, Vodacom na Halotel zatozwa mamilioni. Mkapa asema taifa limekosa uzalendo, uadilifu na uwajibikaji. Gazeti la Habari Leo, mapato ya imarika, udhibiti wa pwaya. CAG asema abainisha bajeti kutekelezwa bila kutegemea wafadhili. Asema kuna udhaifu mkubwa wa usimamizi wa matumizi. Marufuku baiskeli kubeba mkaa kuanzia leo. Gazeti la Mtanzania, ripoti ya CAG yale yale, ukaguzi wa baini deni la taifa linakuwa kwa haraka kwa zaidi ya 20% kwa mwaka. Mkapa asema viongozi kuweni wasikivu. Warioba asema kiongozi bora anapaswa kuheshimu kila mtu. Sekretarieti ya maadili ya umma yaanza kumkaanga Rasida. Gazeti la Tanzania Daima, akinukisha CAG aanika madeni, ufisadi serikali ya JPM. TANESCO yachungulia kaburi, inanunua kwa wazalishaji uniti moja kwa shilingi 544 na senti 65, inauza shilingi 279 na senti 35. Gazeti linalotoka mahsusi kwa lugha ya Kiingereza yani Daily News lenyewe linasema deni la taifa linatisha, wafanyakazi hewa watafuna bilioni 1.4 kutoka serikalini, ununuzi mbovu watia doa taasisi za umma, na Watanzania wanaodaiwa kuwa ni wapelelezi nchini Malawi wapewa vifungo vya nje vya miezi 6 kila mmoja. Geukia kurasa wa mwisho wa gazeti hili ambapo tunaona kwamba Chirwa kukumbana na adhabu. Hii inatokana na kitendo cha mchezaji huyo kukataa kusafiri na timu yake ya Yanga ili kucheza mchezo wa marudiano na MC Alger kwa madai ya kukosa mshahara. Joto la panda mechi ya Simba na Toto jijini Mwanza, na timu ya jeshi yani JWTZ Jeshi Stars yazidi kupaa katika ligi ya mpira wa wavu ya na mashindano yanayoendelea uwanja wa Taifa wa ndani. Tukigeukia kurasa za nyuma pia kwa magazeti haya yanayotoka kwa lugha ya Kiswahili, tukianza na Tanzania Daima linasema Yanga yazidi kumeguka, MC Alger nao wapata pigo, kamati ya saa 72 pasua kichwa, Kasongo Shaffih Dauda wapeta DRFA. Gazeti la Mtanzania, Ronaldo asema bado yupo mwenye wasiwasi na mimi. Kasongo apeta DRFA, kigogo TFF apigwa chini, ni povu tu. Kamati ya saa 72 ikirudisha pointi Simba. Pluijm asubiria wa kupanga kambi Singida United. Gazeti la Mtanzania leo michezo. Na sasa tunageukia gazeti la Habari Leo ambalo linasema Simba afikisha pointi 61. Tulieni, ushindi upo, asema Mwambusi. Ronaldo aweka historia nyingine. Kasongo ashinda uchaguzi DRFA. Gazeti la Uhuru upande wa michezo, kurasa wa mwisho, Manji avamia mazoezi Yanga, Choki King Kiki jukwaa moja Tanga, Mourinho amzima De Gea, Pluijm mguu sawa, Lwandamina amtosa Busu. Tunakamilisha na gazeti la Zanzibar Leo upande wa michezo, ukurasa wake wa mwisho, ambapo zinasema ZFA BMTZ zapewa somo, Yanga yapaa kwa mafungu kuifuata MC Alger, Real Monaco zanusa nusu fainali huko Ulaya.